Maombi ni kitu kinachoweza kufundishwa. Na kama ni kitu kinachoweza kufundishwa, kina levels. Kama ambavyo kuna level kwenye hicho unachosomea. That's how prayer is. Maombi yana viwango. Na kiwango kimoja kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, unapanda kwa maarifa, huo ni mguu wa kushoto, lakini mguu wa pili unapanda kwa kutendea kazi maarifa ulionayo kuhusu maombi. Prayer is the issue of knowledge and revelation. Maombi ni kitu cha maarifa na ufunuo. Paulo alikuwa na ufunuo kupita wengine, na ndio maana aliweza kuomba kupita wengine, na ndio maana aliweza kufanya kazi kupita wengine. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 14 mstari wa 18, Paulo anasema namshukuru Mungu kwa kuwa mimi ninaomba zaidi yenu wote. Na hiyo haiendani, haitofautiani na maarifa aliyokuwa nayo. Ameandika vitabu vingi kuliko mtume yote. Lakini pia Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 9 na 10, Paulo anasema nimefanya kazi kupita wengine wote. Maana yake kiwango cha ufahamu ukijumlisha na gia ya maombi kinaamua huyo mtu ataenda umbali gani kupita wengine. Yoyote anayekuzidi maombi amekuzidi kwenye maisha. Hata kama una cheti kizuri amekuzidi kwenye maisha. Yoyote anayekuzidi ufahamu na ufunuo kwenye neno ni mtu ambaye akiomba na wewe ukaomba, matokeo hayatafanana. Haujibiwi na Mungu kwa sababu umeomba, unajibiwa na Mungu kwa sababu umeomba sawa sawa. Na ili uombe sawa sawa, you must pray according to the word of God. Yoyote anayeomba sawa sawa na neno la Mungu, kwa sababu in the word of God, au niseme kitu kingine, prayer is giving voice to the promises of God. Maombi ni kuziweka ahadi za Mungu katika sauti. Maana kile ambacho Mungu alisema, unaenda kumwambia God, you said this. Na Mungu hawezi kufanya kile ambacho hajakisema. Maana yake kwenye neno lake kuna vitu ameeleza ambavyo ndivyo anavyoweza kufanya kama akipatikana mtu wa kuomba. Ufunuo na maarifa ya kwanza unayohitaji ambaye atakusaidia kwenye maombi ni knowledge and revelation about God. Ni uwe na ufunuo na maarifa kuhusu Mungu. Umjue Mungu. Danieli 11:32b anasema the people who know their God shall do exploits and they shall become great. Maana yake mtu anayeomba, you can do exploits not according to how much you raised your voice in the prayer room, lakini according to how much do you know God. Na Mungu atajifunua kwako baada ya maombi according to the knowledge that you have. Kwa hiyo the first revelation and knowledge you need to study God. Msome Mungu, mjue Mungu, mnywe Mungu, mle Mungu. Na unamjuaje Mungu? Namalizia hapa. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa nani? Nilikuwa nakwambia Yohana 1:1 anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na nini? Kama neno alikuwepo hapo mwanzo na Mungu naye alikuwepo hapo mwanzo, neno anaweza akatuambia Mungu ni nani.